Sasa leo nataka unishauri hivi.
Mimi cha kushauri na kushauri, nenda kwa mtoto mzuri.
Ukinishauri sasa, wewe utamsubiri jamaa yako au utaenda kwa mtoto mzuri?
Vijana wa siku hizi bwana, mapenzi yao wanawafanya mpaka wawe vichaa kwa kweli.
Mpaka saizi mgeni sijamuona, mgeni hai.
Mume wako anaonekana ana upendo na ni mwaminifu sana.
Una shida gani wewe?
Wote wawili.
Hapa nilipo nina kiumbe chako tumboni.
Vipi historia hiyo unaionaje?
Una shida gani wewe? Ha? Hivi ni mara ngapi nakupigia simu zangu upokei na kutumia SMS unijibu? Au lisi kwako sipajui?
Mimi najua unapajua, ndio maana umefika.
Ila
Sasa wewe uliona suruni ndio kufika hapa.
sasa sikia nikwambie, au ukijua nina kiumbe chako tumboni.
Ina maana mimi naenda kuitwa baba? Yaani unamaanisha una ujauzito?
Ndiyo, unashangaa nini sasa?
Sema kuna jambo tu dogo wewe ulikuwa ulielewi. Ni kitu gani hicho?
Kitu gani hicho?
Ni kwamba mimi nyumbani hapa nina ugeni mzito, kwa muda mwingi nilikuwa bize bize, lakini nilijua tu kabisa nitapata muda nitakuelekeza.
Ndio ukashindwa kunipokelea simu?
Mimi kwa sababu umeniambia sasa hivi na kiumbe changu hivi humu ndani mzee amekuja, kwa sababu tayari umeshaniambia una mimba yangu, ngoja niseti mambo yakae vizuri, alafu nikuweke ndani, kwa sababu siwezi kuongea naye kiolela holela.
Kweli kabisa.
Kwani hutaki kuwa mke wangu?
Nataka.
Sasa hapa wewe cha msingi ni nini? Wewe nenda, mimi baadaye nakuja. Kwa sababu hiyo mimi nakuja.
Wewe kweli. Utakuja kweli?
Nakuja kweli.
Tunze ahadi yako.
Mimi ni mzee wa ahadi. Yaani wewe mwenyewe kwenye ahadi, mimi wewe mwenyewe unaelewa.
Utakuja kweli?
Nitakuja mpenzi, ni wako. Cheka basi.
Kama mnacheka fanya kama mazoezi.
Cheka kati.
Mimi naenda.
Haya, sawa sawa. Sawa, nimekuelewa, mimi nakuja.
Ahadi yako itunze. Haya, mimi naenda.
Haya. Cheka sasa nione na kabini kwa na wewe. Hii nimeisolve hii. Yaani hapa kilikuwa kinaenda kunilamba. Ungekucha.
Vivi, mbona unazua mambo? Mta umewaka moyo wa kuzima ni nani? Anita nendo sasa.
Naelewa.
Sasa hapa polisi sasa tunaanzaje?
Yaani napiga mahesabu mimi hapo eh.
Kwa kwanza ndio ulisababisha mpaka sasa zipo ndani. Wewe si nguo za shule umeniambia ng'ombe tuziache ndani wewe.
Kwani mimi nilikuwepo? Wewe si umenikuta mimi natokea hivi ndio ukasema twende wewe. Sio nani sasa nani? Tulia, tulia.
Ah, sawa.
Mimi si ndo kaka mkubwa brigedia. Kamanda Manyota. Hapa. Tukisema twende hivi pale. Kakako unamjua. Hapa la kikomando la kibrigedia sema moja, mbili, tatu.
Moja, mbili, tatu.
Ah, twende Mgumbe.
Wapi?
Nyumbani. Tulia.
Komando huyo. Ndiye.
Nyie njoeni hapa. Muda huu mlitakiwa muwepo shule, lakini hampo shuleni.
Kulizo ndo alichukua nguo zangu akaziweka kwenye maji akaziweka. Nilikuwa nataka mimi niende shuleni, akasema rudi wewe uende shuleni. Akaweka nguo zangu zote kwenye maji akasema twende huko.
We. Ni teleza kaka, ila kaka kweli nini? Kaka, shule ngumu kaka. Napiga na magoti yani kaka shule.
Mimi najua shule nyinyi hampendi, lakini nyinyi mnataka mimi niwafanyie nini?
Sisi.
Niwasaidieje nyinyi?
Mimi kwa mimi yani unifungulie duka kubwa hapo hapo nje. Fungulie duka kubwa, niwaga nauza ndege. Zile ndege wanakuja wale wa Ulaya, wale wanakuja hadi hapa. Wale wazungu wale kaka kwa unajua wale wazungu wanakuja hapa wananunua ndege wanapeleka kwao kule nani kule wapi kule kwa Europe kule Marekani kule.
Ni utajiri huo kaka, ni utajiri.
Unakuwa na ndege hivi
Familia yetu ina bahati kaka. Kaka baba alikuachia wewe ni bahati.
sasa wa thamani sana.
Na wewe?
Hapo hapo kaka. Yaani unajua mimi kwa sababu ni mkubwa na hata nani hizi akili zangu pia ni kubwa. Mimi mtaji wangu mdogo mdogo. Nilikuwa nataka nifanye biashara ya majeneza yaliyotumika. Kwa sababu yale pale unajua mtaji wake mdogo. Ni yale yaliyotumika yale mtaji sio mkubwa sana. Tofauti na yale ambayo ndo brand, nasema brand new brand yale.
Ni mdogo. Mapya.
Yale.
Tatoa.
Wewe toa tu mtaji.
Mimi hapa na wateja kabisa. Wako wengi.
Wewe toa tu mtaji. Mimi sehemu soko la kuwekea ninalo. Hapo.
Haya sawa. Muda wa kula, nendeni kale. Nendeni kaleni.
Kaka mtaji.
Nendeni kaleni. Mshamuita baba?
Nimeshamwita.
Basi tumsubirie.
Sio muda mrefu. Mimi na wewe sasa, mbona miayo mingi?
Cha mgeni cha cha cha.
Karibu.
Cha mgeni si cha wote.
Karibu baba.
Jamani, cha mgeni
Kaka kumnawisha sasa.
Cha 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 mgeni. Mgeni katoka safari, mgeni kaja nyumbani, viatu vimejaa vumbi, macho yamechoka jamani, akasalimia watu.
Shemeji, mimi ndo mkubwa.
Wakati mimi ndo hapa, mimi ndo hapa, mimi ndo mkubwa.
Wote mnanawa, hata msijali.
Mimi hapa ndo mkubwa. Mimi sasa hivi shemeji, sasa hivi nikiweka mkono unashika unafika kwenye beba. Nimekuwa mkubwa sasa hivi.
Sawa. Maana huyu alikuwa anapiga piga sana miayo hapa.
Wewe.
Ni mimi hapa.
Ni huyu ndo nimemuona.
Mungu.
Ni mimi hapa shemeji, nilikuwa napiga miayo sana.
Penda kula tu. Unenepe unanipa kichwa tu yani.
Kuona msema kakao kwamba kichwa chake kikubwa.
Kwani mimi msema kwa.
Acheni kelele basi.
Mgeni ana amani, mgeni azua tafrani, kicheko mbele ya watu, nyuma manunguniko ndani.
Inapofahamu? Kwani mmesikia hapo
Nyie keleleni.
Leo anasema hili, kesho tena ni lingine.
Huu ni muda wa kula, mheshimu chakula na mkubwa yuko hapo. Mwenye amoni kwamba kuna mgeni.
Cha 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 mgeni, kasheshe haishi jamani. Cha mgeni ni nani? Cha mgeni katoka wapi? Safarini. Anataka nini? Amanini. Lakini tafrani. Cha mgeni cha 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 mgeni, cha mgeni si cha wote.
Jamani, ChaMgeni, ChaMgeni, cha cha cha, ChaMgeni, cha cha cha. Ukiona
Wewe tuombe. Afumbeni macho tuombe. Tunakushukuru Baba kwa kutupa chakula hiki. Imekupendeza wewe kwa wasau sisi kupata chakula hiki. Bwana ukakibariki chakula hiki ili kikafanye kazi kwenye matumbo yetu sawa na vile ambavyo kinatakiwa kikafanye kazi. Tunakuomba Baba uendelee kutusaidia pia, hata mimi mtafutaji unikumbuke Baba, napoendelea kutafuta nipate ili familia yangu iendelee kunufaika na mapato yangu. Tunakuomba Baba uendelee kutusaidia sisi sote katika kila mambo tunayoyafanya, tuyafanye katika weledi, ili Bwana tuweze kukutukuza pia kupitia hayo mambo. Endelea kutusaidia Baba, sisi waja wako, sisi wajoli wako, sisi watoto zako. Tusaidie Baba, endelea kutusaidia ili kazi zetu zipate kuwa utukufu kwako. Tusaidie Bwana, haya ni maombi ya sisi waja wako. Tusaidie tunapokula chakula hiki kikapate kutupa furaha ya kila siku, kikapate kukupa wewe utukufu na sisi afya zetu zikapate kuendelea kuimarika. Tunakuomba Baba utusaidie. Baba, tunashukuru kwa sababu tunajua umesikia maombi yetu, na pia Bwana utaenda kutenda kama tulivyokuomba sisi waja wako. Tukiomba na kushukuru kupitia jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Amina.
Ah, mama unajua kuniweza mimi kwenye masuala ya maakuli. Hivi vitu ndo vitu vyangu hivi.
Eti na mimi najua ndio maana nimejiandaa.